Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Hivi sasa kuna video ambayo Kevin Bahati aliweza kuishare kwenye ukurasa wake wa social media ambayo imeweza kwenda viral baada ya kuonekana akiwa pamoja na wanawe ambao wanaenda mbele na kumkashifu. Bahati alicaption hii video kwenye ukurasa wake wa social media na kusema, ladies, kusema tu kweli, makosa yangu ni gani? Hii ni baada ya watoto wake Heaven Bahati na Mueni kuweza kumkosoa baada ya kuita waiter mrembo, ili hali bibi yake Diana Marua alikuwa in front of them, kitu ambacho hawa watoto wanaona si poa, kwa sababu Bahati anakosea kuitana mrembo na hajawahi ita mama yao Diana Marua mrembo. Hii inapelekea Bahati kusema kwamba kwa hivyo mnasema nina mdisrespect mama yenyu Diana Marua. Inapelekea hawa watoto kuweza kusema si hivyo, ila hafai kuitana hivyo mrembo mbele ya mama yao. Hii video yao imeweza kupokelewa with mixed reactions. Kama wa kwanza comment alikuwa Diana Marua ambaye anaenda mbele na kusema, to Mueni Bahati and Heaven Bahati, thank you, umeongea ikanitoka. Njeri 6884, I love how Mueni is stopping Heaven from pointing at daddy. Na kuna huyo anaitwa Anelian Dirango, woi, millennial parents are suffering in the hands of Cocomelons. Na kuna huyo anaitwa Jackie Nerida, Heaven facial expression ni kama ya Michelle. Sigal Sekuto anasema no matter how hard it may be, mjaribu sana mlee watoto na baba zao. Nakwambia tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Asante sana mrembo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Daddy, why do you keep on calling every girl mrembo?
Ati?
Why do you keep on calling every girl mrembo?
And your mrembo is just here wondering.
Exactly. I am here. You girls, have you heard Daddy call me Mrembo? At any one time?
No.
But mrembo is just normal. That doesn't mean ati kwani is bad to call girls mrembo?
Daddy, it's weird when you have a wife and you're calling girls mrembo in front of your wife.
Thank you, Mweni. Thank you, Mweni. Umenipanguza machozi. Thank you, Mweni.
She feels sad.
Have you ever said that to your wife?
Huh?
Daddy, you only call your wife baby. You don't even call her mrembo.
It's like it's not like she's not.
So guys, you feel like I'm being disrespectful by call other women mrembo?
No, you're not disrespectful, but no, it's not bad.
It's bad.
You must just feel sad.
Why do you make me sad and you do it? Imagine if so many people come and serve us juice, mwingine anatuletea food, all of these people wanaitwa warembo. And me, I'm just sitting here not being told anything.
So I should not, heavy, let's agree. I should not call other girls mrembo in front of my wife.
Yeah, or even when your wife is not there, because me, I will tell.
Yeah.
Eh?
I will
You will tell.
But Daddy, Daddy usually does that to show respect.
tell. You know, have you ever called her mrembo? It's like she's not.
She's babe, she's not mrembo.
She is. It's like you think she's not beautiful.
Eh!
That's on period.
Wewe sikukuzaa unikosanishe na bibi yangu wewe. Fanye wewe.